Kwa sababu amani ndiyo msingi wa mambo mengine yote. Ukikosa amani, huna utakalolifanya likafanikiwa. Kwa hivyo ningewasihi ndugu zangu, sisi tunapojibu hoja tujibu kistaarabu, tujibu hoja kwa hoja, ili tuhakikishe kwamba amani tuliyokuwa nayo haitetereki. Wenzetu wanazungumza maneno makali sana, na leo nataka niwaambie kwamba vita, vurugu, fujo huwa hazianzi na bunduki, zinaanza na maneno. Maneno yale yanayosemwa na watu, baadaye yakabebwa na vyombo vya habari, yakatangazwa, yakaandikwa na magazeti, ndio yanayoleta vurugu katika nchi chungu nzima. Serikali ilitengeneza mradi wa barabara ya kutoka Tunguu hapa mpaka Makunduchi. Barabara ile imepata fedha na tayari ilikuwa ianze. Wabia ile kampuni, kuna kampuni mbili wamefanya ubia. Moja inaitwa Propav, moja inaitwa Meko. Hawa jamaa wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe kabla pesa hazijapatikana. Au niseme pesa zilikuwa zishatoka ziko benki, kabla hawajaanza kuchukua wakaingia katika mgogoro. Sisi kama serikali tukasema tukiacha hawa mabwana waendelee na mgogoro, barabara haitojengwa, watagawana hizo pesa. Wenyewe walitoa fedha zile, wakasikia kwamba kuna mgogoro, wakasimamisha. Wakasema tunataka tuanze upya, tuhakikishe kwamba kampuni hizi zimeshaelewana, ndio pesa zitoke, waendelee na barabara. Katika mazungumzo ikaamuliwa kwamba wasiendelee kushirikiana. Meko wachukue barabara zao, wafanye kazi ya kule ya hapa Unguja kwenye barabara, na barabara yenyewe ni hii Tunguu Makunduchi pamoja na ile barabara ya Kisauni Fumba. Na wale wengine Propav wajenge uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani. Wamekubaliana, tumesema sasa mnaweza kuendelea. Waliotoa fedha wanasema tunafanya uhakiki kama hayo mambo yako sawa sawa, tutatoa fedha waendelee. Na hivi karibuni nimepata taarifa kwamba mazungumzo yale yamefikia pazuri, karibu fedha ya uwanja wa ndege wa Pemba itatoka ili kazi ianze. Serikali itaendelea kulisimamia jambo hili, tuhakikishe wanamalizana, fedha zitoke, barabara ya Tunguu Makunduchi iweze kujengwa. Na hii barabara ya Tunguu Makunduchi kwa kweli ni aina yake, sio kama barabara hizi za kawaida tunazozijua. Hii itakuwa na njia nne, itakuwa inataa kutoka hapa Tunguu mpaka Makunduchi. Sasa ndugu zetu wale kwa kutaka kutia fitina na kugombanisha serikali na wananchi, wanasema serikali ndio wameingilia jambo hili kuwanyang'anya wale ili tuwape watu wengine. Nasema waache uongo, waache unafiki, waache fitina zao. Hakuna ukweli katika maneno hayo. Serikali inafanya juhudi kuhakikisha ugomvi wao unakwisha, fedha zitoke, barabara na kiwanja cha ndege cha Pemba viweze kujengwa. Wenyewe walitoa fedha zile, wakasikia kwamba kuna mgogoro, wakasimamisha. Wakasema tunataka tuanze upya, tuhakikishe kwamba kampuni hizi zimeshaelewana, Ndio pesa zitoke waendelee na barabara. Katika mazungumzo ikaamuliwa kwamba wasiendelee kushirikiana. Meko wachukue barabara zao, wafanye kazi ya kule ya hapa Unguja kwenye barabara, na barabara yenyewe ni hii Tunguu Makunduchi pamoja na ile barabara ya Kisauni Fumba. Na wale wengine Propav wajenge uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani. Wamekubaliana, tumesema sasa mnaweza kuendelea. Waliotoa fedha wanasema tunafanya uhakiki kama hayo mambo yako sawa sawa, tutatoa fedha waendelee. Na hivi karibuni nimepata taarifa kwamba mazungumzo yale yamefikia pazuri, karibu fedha ya uwanja wa ndege wa Pemba itatoka ili kazi ianze. Serikali itaendelea kulisimamia jambo hili, tuhakikishe wanamalizana, fedha zitoke, barabara ya Tunguu Makunduchi iweze kujengwa. Na hii barabara ya Tunguu Makunduchi kwa kweli ni aina yake, sio kama barabara hizi za kawaida tunazozijua. Hii itakuwa na njia nne, itakuwa inataa kutoka hapa Tunguu mpaka Makunduchi. Sasa ndugu zetu wale kwa kutaka kutia fitina na kugombanisha serikali na wananchi, wanasema serikali ndio wameingilia jambo hili kuwanyang'anya wale ili tuwape watu wengine. Nasema waache uongo, waache unafiki, waache fitina zao. Hakuna ukweli katika maneno hayo. Serikali inafanya juhudi kuhakikisha ugomvi wao unakwisha, fedha zitoke, barabara na kiwanja cha ndege cha Pemba.
Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tayari wanakusini umeshatupatia boti 60 katika vikundi vya ushirika 60 na tayari wavuvi wanatumia boti hizo. Lakini sio tu hilo Mheshimiwa Rais. La pili ni kwamba katika ile dhana ya kuunga umoja na mshikamano na kuondoa mifarakano, katika eneo la Ghuba ya Chwaka kulikuwa na changamoto nyingi. Moja wapo ni changamoto ya uvuvi haramu. Na changamoto ile ilikuwa inasababishwa na wananchi wale kukosa vyombo vya uhakika vya kufika mbali. Naomba niwajuze wana CCM wenzangu wa Kusini kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameshatuliza mgogoro ule na ataleta boti 100 kwa ajili ya Kusini peke yake.